Yes, bana mwanamichezo, ni kujuze tu ya kwamba Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa amewataka Watanzania kumuunga mkono bondia Twaha Kiduku kwenye pambano la Ubabe Ubabe Tu dhidi ya Misri Septemba 24, 2022 mkoani Mtwara mwaka huu. Waziri Mchengerwa amesema mabondia wamekuwa wakionyesha uzalendo na utaifa wanapopigania bendera ya taifa la Tanzania, hivyo kuna kila sababu kuwaunga mkono na kuacha makundi ya ndani, na wizara yake ipo tayari kuwaunga mkono ili wafanye vizuri.
Labda niseme Watanzania wengi wamepata hamasa katika sekta ya michezo, na moja ya mchezo ambayo inakuja kwa kasi sana nchini na inaweza ikaipiku michezo mingi ni mchezo wa ngumi. Na tumeona hamasa hii kwa sababu maeneo mengi Watanzania wanataka kuja, wamejaribu kuonyesha uwezo wao, na sisi tunaamini kama wizara Watanzania wengi wana vipaji, isipokuwa wanahitaji kushikwa mkono tu ili kuweza kunyanyuka zaidi. Tunatambua tumekuwa na mabondia katika historia ya nchi hii wamekuwa wakifanya vizuri, wakiiweka ramani ya Tanzania katika sehemu inayostahili, wakionyesha uzalendo na utaifa wanapokwenda kupigana, wakipigania bendera ya Tanzania na taifa letu Tanzania. Kwa hiyo sisi kama wizara tutaendelea kutoa support, kuwashika mkono wale ambao wenye kuonyesha vipaji katika mchezo wa ngumi na michezo mingine. Na nichukue fursa hii kuwaomba Watanzania, basi pale ambapo Mtanzania anajitokeza katika kwenda kupigana hasa kimataifa, tuendelee kumuunga mkono. Zile kambi za nyumbani tuzivunje, na sisi sote tuwe kitu kimoja kumuunga mkono yule ambaye anakwenda kupambana kwa ajili ya taifa letu Tanzania.
Amesema Twaha Kiduku ni miongoni mwa mabondia wanaofanya vizuri kwa namna yake ya upiganaji, hivyo wizara hiyo inamuunga mkono bondia huyo kwenye pambano lake la kuwania ubingwa wa mabara UBO dhidi ya Abdo Khaled kutoka Misri.
Lakini katika pambano ambalo litapiganwa tarehe 24 kati ya Twaha Kiduku na mpinzani wake, basi tunaamini kabisa katika pambano hili kwanza katika mabondia ambao mimi binafsi naona wanafanya vizuri, Twaha Kiduku ni mmoja wapo kwa staili yake ya kupigana. Anafanya vizuri, ana kiu na unaona kabisa ana dhamira ya kutaka kufanya vizuri anapokuwa kwenye pambano. Kwa sisi kama wizara tunamuunga mkono sana na tunawaomba wananchi wote kumuunga mkono, kwa sababu anapokwenda kupigana apigani kama yeye, anapigana kwa ajili ya Tanzania, na atakaposhinda ina maana taifa letu litakuwa limepata sifa nzuri na kusogea katika ramani na zile renki za mapigano ya ngumi. Kwa hiyo niwaombe Watanzania kumuunga mkono, na sisi kama wizara tunamuunga mkono, tunamtakia kila laheri katika pambano lake. Lakini kikubwa zaidi tuwaombe viongozi katika wilaya, katika mikoa, basi michezo hii ya ngumi ambayo tunaona inakuja kwa kasi, viongozi wa wilaya, mimi naamini kabisa inawezekana katika kila wilaya kwa viongozi wa wilaya kwenye eneo husika wakawahamasisha Watanzania kushiriki, wale ambao wana vipaji basi washiriki katika michezo mbalimbali ikiwemo michezo ya ngumi, kwa kuandaa matamasha ambayo sisi katika wizara yetu tunao maafisa wetu katika kila wilaya. Tunaamini kwa kushirikiana na viongozi wa wilaya husika basi tunaweza kuwafanya Watanzania wakapenda sana michezo. Inawezekana kabisa. Sasa ile kauli mbiu ambayo imetolewa na wenyeji wa Mtwara, ubabe ubabe, iende kila mtaa sasa. Ubabe ubabe uhamie kila mtaa nchi nzima. Kwa hiyo niwaombe kama ambavyo wenzetu wa Mtwara wameweza kuweka ubunifu katika shindano ambalo linakwenda kufanyika kule kwao Mtwara tarehe 24 kati ya Twaha Kiduku na mpinzani wake kutoka nchi ya Misri, basi ule ubabe ubabe uhamie katika kila mtaa. Maana yangu ni kwamba kila mtaa sasa wajikusanye na waweze kuona ni namna gani wanaweza kutengeneza mashindano ya ngumi kila mtaa. Kwa hiyo kila mtaa ubabe ubabe, na mimi hiyo kauli nimeibeba. Niwaombe Watanzania sasa ubabe ubabe, kila mtaa kujitokeza, onyesheni vipaji vyenu. Wale wenye uwezo wa kuonyesha vipaji vyao, sisi wizara tutawashika mkono, tutawanyanyua ili vipaji hivyo viweze kulisaidia taifa letu, washiriki kwenye michezo ili kuokoa afya zao, kuongeza uimara wa afya, lakini kusaidia kukimbiza maradhi ambayo pengine nyemelezi yangeweza kuwatokea, lakini pia kusaidia katika kufanya nyongeza katika pato la taifa, ikizingatiwa kwamba wizara yetu ni wizara yenye uwezo mkubwa kuchagiza katika uchumi wetu wa pato na kuongeza pato la taifa kwa taifa letu.
Kwa upande wa mkongwe Francis Miyeyusho ambaye atashuka ulingoni siku hiyo ameahidi kuonesha ukongwe wa ulingo na mchezo mzuri dhidi ya Adam Lazaro kutoka Tanga.
Mimi naitwa Francis Miyeyusho aka Chichi Mawe au Francis Matthew, mtoto wa Kinondoni. Ya Tarehe 24 hapo Mtwara, naombeni wapenzi wangu wa ngumi mje kwa wingi sana, mje kunipa support. Nitakuwepo katika pambano la Twaha Kiduku atakalocheza na mtu kutoka Misri. Karibuni sana mje kuniona Francis Miyeyusho. Kama nilivyosema kwamba nimerudi katika form na naendeleza tena kurudi katika form. Unajua napigana bondia mzuri sana anaitwa Adam Lazaro, ni bondia mkali namjua ni mzuri, na mimi hapa kazi zangu zote zinakuwa ni pambano yangu zote zinakuwa ni makali. Kwa hiyo naamini kabisa bondia mkali lazima ucheze na mkali ili uonekane mkali, ili apatikane mkali zaidi yake. Au sio bwana? Kwa hiyo naomba wapenzi wa ngumi mje kwa wingi sana, na mashabiki zangu wote mikoa yote mje kwa wingi sana, na Mtwara pia mje kunipa support ya tukutane Mtwara. Mimi ni bondia ambaye sieleweki katika vice versa. Naweza nikampiga mtu knockout na naweza nikampiga mtu kwa point, kwamba nimejiandaa vizuri na vile vile chini ya kocha wangu Master Siba pamoja na timu yangu lazima ukae gym. Kwa maana kwamba naamini kabisa kwamba nitafanya kitu kizuri Kinondoni waje kwa wingi sana, na Tanzania nzima waje kwa wingi sana washuhudie pambano hili kwa Francis Miyeyusho kwamba nimerudi tena kwenye form. Adam Lazaro, fanya mazoezi mdogo wangu, tucheze game nzuri, au sio bwana? Kazi kazi, mimi siongei sana, lazima mtu akae.
Jina yangu Master Stiba Shakur Sheikh. Yetu sisi yako sawa na tunakokwenda huko tunategemea ushindi by the grace of God. Yeah, sisi information yetu ni technique and tactics, kwa sababu sasa hivi Chichi Mawe his skill is extraordinary. Umeona, kwa hiyo sidhani kama kuna boxer yote anaweza kumdefeat Chichi. Na Adam Lazaro ni kama mjomba wangu kwa sababu mimi ni mtu wa kule vile vile, lakini hii sio personal, hii ni sports. Kwa hiyo hakuna kisa wala hakuna mambo ya ndani yoyote. Hii tunakwenda kucheza game. Ninachomuomba tu Adam Lazaro afanye mazoezi mazuri ili watu wapate burudani.
Mbali na bondia Twaha Kiduku, pia bondia Karim Mandonga atashuka ulingoni siku hiyo kumkabili Salim Abeid kutoka Tanga kwenye uwanja wa Nangwanda Sijaona mkoani Mtwara. Mimi naitwa Victor Dennis. Asante.